Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Hashim Juma Msuka, ni mwenyeji wa Kondoa na pia ndo mudiri wa Madrasa Shamsia Mji Mwema Dodoma, Tanzania. Kwa maana hiyo tuko katika maandamano haya au zafa kwa jina la kitaalamu. Mazafa haya ni katika aya inayosema waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kwa hiyo tunaufahamisha umma na jamii kwa ujumla kwamba maandamano haya ni amani, ni maandamano ya dini ambayo hayana wasiwasi wote. Lengo na madhumuni ni kudumisha amani Tanzania, ni kudumisha amani katika dini zote, na ni kutangaza dini, na ni pia ni kuwatangazia umma washikamane na Uislamu kwa kufuata aya inayosema waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kwa hiyo maelezo kwa ujumla, zafa hili ni zuri, halina shaka yoyote, ni zafa la amani, wala sio zafa kama mazafa mengine ambayo si ya dini ya Kiislamu. Sio kama vile maandamano ya siasa, hapana. Ni maandamano ya amani, maandamano ambayo yanalenga kutukuza Uislamu, kuadhimisha Uislamu na kumtangaza Mwenyezi Mungu na kutangaza sha'airullah, alama zinazojulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maandamano haya au mazafa haya yalianza kwa mitume, yakaja kwa maswahaba, yakaja kwa tabi tabina na tabi tabina mpaka tunayo sisi. Kwa hiyo umma kwa ujumla, mazafa haya sio ya kutia shaka, ni mazafa ya dini tu, dini ya Kiislamu. Haya ndo malengo. Nimwombe ndugu yangu Ustaz Muhammad kutoka Soya, naye amekuja kwa ajili ya kushiriki maandamano haya au mazafa kwa ujumla, naye atabaruku na kuzungumzia mazafa haya. Karibu shehe wangu.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sisi leo tumekuja, tuko katika mkoa wetu wa Dodoma, nimetoka Soya, lakini niko hapa kwa ndugu yangu shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Hashim Msuka almaarufu, ndio mudiri wa madrasatu Shamsia Mji Mwema. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini anafanya kazi kubwa mwalimu huyu katika taasisi ya madrasa yetu ya Shamsia Mji Mwema, na pia wahisani kama mpo mnaona hali kama hii, na hii yote ni kuwapunguza vijana wetu ili waweze kudumu katika dini ya Kiislamu, wasiwe wana usumbufu katika jamii na katika nchi yetu. Kwa hiyo tumuunge mkono sana ndugu yetu kifikra, kiakili, hata kimali pia, mahala panapohitajika, mahala fulani kuweza kusukuma gurudumu hili peke yake hatoweza, lakini pia na sisi tukatia nguvu kumsaidia mwalimu huyu. Angalia umma ulivyosheni hapa, na watu wote hao wamekuja kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni zafa ambalo kwamba la kumtangaza Mtume wa Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yetu huyu leo ni neema tangia juzi maulidi za wakina mama, na usiku kulikuwa na samai jana, leo lakini pia ni maulidi. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa sana pia ya kusomesha. Ala asili ni kuweza kuwaweka vijana wetu katika jamii nzuri ya kuweza kutusaidia. Kwa hiyo mwalimu huyu tumuunge mkono kwa mbinu ya aina yoyote ili aweze kuwa na moyo zaidi ya hapo. Wa ilahuna wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ndugu watizamaji, ni kwamba tunaye pia Shekhe wa kata, naye azungumzie swala hili la zafa ya Kiislamu kama hii. Nimwombe na nimlete kwenu Shekhe wa kata, naye azungumze inshallah. Iwa nasi kwa ajili ya kusikiliza maelezo ya Shekhe wa kata. Faliyatafadhal, karibu Shekhe wa kata. Anza kuongea, mimi nakuwekea.
Shukrani jazila. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nikushukuru Mwalimu Suka Kwa hili ambalo kwamba umelianzisha jambo la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kisha ukaanzisha swala la zafa. Hiyo yote ni katika kutangaza Uislamu na alama ya Uislamu. Zafa ni ishara ambayo kwamba mshikamano katika dini, kama jinsi ilivyoamrishwa watu kuswali swala kwa jamaa, ni kwamba tuwa katika hali ya umoja. Jamaa ni mshikamano na izafa ni ishara ya mshikamano katika dini. Kwa kuwa ni ishara katika dini, basi ni kuimarisha alama za dini. Na hiki ambacho kwamba kinachofanyika ni maandamano ya amani, tunaweza kusema hivyo ni maandamano ya amani au ni matembezi ya amani, ambapo kwamba matembezi haya kila mmoja anayefurahikia, hakuna vurugu wala hakuna kutukanana katika jambo kama hili la kheri. Kwa hiyo tunashukuru, ni jambo ambalo kwamba tumemuunga mkono mwalimu wenzetu ambaye kwamba amelianzisha jambo, na jambo hili la kheri litaendelea baadhi ya sehemu zingine, nikiwa kama Sheikh wa kata na huyu mwalimu ni katika watu wanaonisaidia katika sehemu ya kata. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa jambo ambalo kwamba zuri, jambo la kidini. Uendelee hivi hivi na Mwenyezi Mungu aukuze umri wako, uendelee katika masala haya ya kidini na wala usirudi nyuma, kwa sababu alama hii ni alama ambayo kwamba wengi tunaona wanakusanyika katika masuala ya mpira, masuala ya sinema, lakini hili ni jambo la kheri ambalo kwamba tumekutanishwa katika jambo la kheri, ni jambo la kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu na kuonyesha alama ya Uislamu katika dini. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa haya ambayo kwamba nimesema. Allah atia taufiki, na baadaye usiku tutakuwa katika maeneo ya pale Mji Mwema kwa Mwalimu Suka kwa ajili ya kuadhimisha uzao wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam. Allah. Aise vipi? Heri. Heri. Ile jambo uliingiaje bwana sijaelewa. Ya lini? Eh? Jana. Ah, ile umekuwa mtaalamu mwamba. Eh, kuna ile maneno yanapita pale chini. I see. Eh? Uliingiaje? Hivi. Oh, jana mbona haujakuwepo kwenye shughuli lakini nilikuwa naona.